Amefanya njia pale pasipo na njia, amenijibu na maombi, amenionyesha mambo makuu magumu yale nisiyoyajua. Amenishindia, amenibariki, ameniinua, yeye ndo Mungu wangu. Amenishindia, amenibariki, ameniinua, yeye ndo Mungu wangu. Amekuwa ngome yangu, msaada wangu, kimbilio langu. Bwana amefanya, Bwana amefanya, Bwana amefanya, Bwana amefanya. Kwenye shida nipo naye, maradhi kaniponya, ananipigania. Hakika namng'ang'ania, kamwe sitomwacha, milele nipo naye. Amenifanya najidai, sina hofu na mashaka. Oh yeah. Yeye ni Mungu wa miungu, mfalme wangu wa milele, Baba. Amekuwa ngome yangu, msaada wangu, kimbilio langu. Bwana amefanya, Bwana amefanya, Bwana amefanya, Bwana amefanya. Hata nijapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, maana yeye yu pamoja nami. Bwana amefanya, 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 Bwana amefanya, amefanya, kwangu. Bwana amefanya, Bwana amefanya, Bwana amefanya, amefanya. Amefanya ndio Bwana katika shida zangu, amefanya. Amenionyesha
Mashine za ukweli hapa. Aima kutoka Nairobi. Meshuka na ndege ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Aima. Sasa ninaruhusu umsogelee huyo malkia ili upate kuthibitisha kupitia vipimo vya mbinguni na darubini za mbinguni kwamba ndiye uliyemuona wakati ukizungumza na Roho Mtakatifu. Funua taratibu. Hebu chunga kwanza fundi mitambo. Fundi mitambo chunga kwanza. Taratibu. Yaani hakuna haraka. Leo mambo yanaenda taratibu. Hebu nithibitishie ndiye au siye?
Ndiye.
Nyosha mkono juu.
Amefanya njia pale pasipo na njia, amenijibu na maombi, amenionyesha mambo makuu magumu yale nisiyoyajua. Amenishindia, amenibariki, ameniinua, yeye ndo Mungu wangu. Amenishindia, amenibariki, ameniinua, yeye ndo Mungu wangu. Amekuwa ngome yangu, msaada wangu, kimbilio langu. Bwana.
Huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Turudie tena, turudie tena, jipigie makofi sasa. Mistari 31 mstari wa 10. Maandiko anasema, mke mwema ni nani awezaye kumwona? Mke mwema ni nani awezaye? Mke mwema sio rahisi kumwona ovyo ovyo, si kila mmoja anaweza kumwona, ila anatafutwa ni nani awezaye kumwona. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala, kisha akatwaa ubavu wake mmoja akafunika nyama mahali pake. Arudie tena. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala Adamu. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja akamfunika nyama mahali pake. Na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Mungu akamfanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Na Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa kati ya mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanaume. Kwa hiyo mwanamume atawaacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Mwanaume huyu katika ndoa takatifu ambayo imesifiwa na Mtume Paulo kwamba iheshimiwe na watu wote. Kwa hiyo haifai mtu yeyote kuingia katika hali hiyo kwa haraka ama kwa kutokufikiri, bali kwa utaratibu katika kumcha Mungu. Watu hawa wawili wataka sasa kuingia katika hali hiyo takatifu, na mtu yeyote akiweza kuonyesha sababu ya haki watu hawa wasiunganishwe kwa halali, aseme sasa au anyamaze siku zote. Moja, nayo mbili, lakini tunayo tatu. Simama mshangilie Yesu. Ongeza makofi. Ongeza makofi. Vigelegele ni visikie vya kutosha. Vigelegele vya kutosha, maana vimepungua. Vizuri. Ibrahim Kihengu.
Mimi Ibrahim Kihengu.
Sema, mimi Ibrahim Kihengu
Mimi Ibrahim Kihengu nakupokea wewe
na kupokea wewe Esther Raphael uwe mke wangu wa halali,
Esther Raphael uwe mke wangu wa halali,
kuwa nawe siku zote toka leo,
kuwa nawe siku zote toka leo,
katika hali zote ambazo Mungu atatuweka.
Katika hali zote ambazo Mungu atatuweka.
Nitakupenda na kukulinda siku zote
Nitakupenda, nitakulinda siku zote
tutakazoishi sote wawili.
tutakazoishi sote wawili.
Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu.
Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu.
Baadaye tutaiona nadhiri gani. Nakupokea wewe Ibrahim Kihengu
Nakupokea wewe Ibrahim Kihengu uwe mume wangu wa halali, kuwa nawe siku zote,
uwe mume wangu wa halali, kuwa nawe siku zote toka leo, kuwa nawe siku zote kutoka leo,
kuwa nawe siku zote kutoka leo,
katika hali yote ambayo Mungu atatuweka.
katika hali yoyote ambayo Mungu atatuweka.
Nitakupenda na kukutii siku zote tutakazoishi sote wawili.
Nitakupenda na kukutii siku zote tutakazoishi sote wawili.
Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu.
Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu.
Na ukabidhi moyo sasa. Yaani unafanya hapa kitu inatendeka katika ulimwengu wa roho. Kali kabisa. Leo siku sio ya kawaida. Haleluya. Sawa kabisa. Valisha sasa hivi. Aha. Sasa. Aha. Taratibu, usiharakishe. Huyo ndio yuaraba. Amen. Amen. Chunga kwanza. Alafu hebu mkumbatie kidogo kwanza.
Amen. Safi kabisa. Safi kabisa. Nzuri sana. Amen. Safi sana. Amen. Esther, hebu sasa hebu mvalishe sasa your husband. Huyu huyu peke yake. Sio sana. Aha. Safi kabisa. Asikie kutoka kwa zote kwa nadhiri hizo mlizoziweka siku ya leo, tena ziwe alama ya upendo wenu ambao mnapendana. Amen. Sogea kidogo macho. Bwana Yesu, wewe uliyesimama mwanzo kumsimamisha Adamu usoni pa nchi, na ukaona amepungua, ukaona ni vema pate kumleta msaidizi. Tendo hili limedumu vizazi na vizazi, na hata leo Bwana, tendo hili limekuwepo. Jambo hili Bwana limetoka kwako. Ukaibariki ndoa ya vijana hawa, uiatamie na kuiponya. Uwe baba kati yao, thibitike kama Mungu mwenye uweza na nguvu. Pite kati yao siku zote za maisha yao, katika jina lako Kristo Bwana wetu, amen. Sante kwa neema yako, sante kwa utukufu wako.
Ni mchana wa pekee Mungu, mtoto wako amefunga ndoa yao ya maisha.
Baraka zako Mungu zikaje juu ya maisha yao.
Bwana, endelea kuwasaidia na kuwalinda Jehova. Wewe ndiye Mungu, hakuna Mungu mwingine anayestahili sifa.
Bariki Bwana, ukawategemeze katika jina lako Kristo.
Bwana, utukufu ni wako mchana wa leo.
Neema yako Kristo kasimame na kuthibitika Bwana, ukawe baba kati yao.
Wabariki watu hawa Mungu, linda ndoa yao Mfalme, simama.